Kuna baadhi ya watu hawana wivu kwa wake zao, na hii kutokuwa na wivu kwa wake zetu inasababisha maafa na madhara katika nyumba zetu na familia zetu. Wakati mmoja kuna bwana mmoja alikuwa na rafiki yake chanda na pete. Rafiki huyu ikawa anafika sana nyumbani, kinapikwa chakula, wanacheka, wanakula, lakini yule mwenye nyumba yeye ni dereva, ni mtu wa masafa, Sudani, Kongo. Sasa yule rafiki yake huwa anakuja pale nyumbani yeye akiwa amesafiri. Habari akapewa yule bwana, hivi una habari yule rafiki yako yule ambaye ni chanda na pete kwako wewe, huwa ukisafiri anakuja pale nyumbani? Akasema yule ni rafiki yangu bwana, hana matatizo yoyote bwana, mimi ni yeye na yeye ni mimi, hakuna shida bwana. Haya shekhe, endelea juu ya urafiki wako na rafiki yako. Watu walipoambiwa yale maneno wakaamua kukaa kimya. Sasa wakaangalia picha na movie inavyofanya nini, inavyoendelea. Shekhe, jamaa anakuja kama kawaida, anapewa chakula anakula, watu wacheka humo ndani, mara jisaa zima watu hawacheki, akijulikani kinachoendelea ni nini. Yaani wewe chui ukamweke na mbuzi, aingia akilini kweli? Basi bwana, huo ndio ukawa mchezo wa kuendelea. Siku hiyo Mwenyezi Mungu akawajalia wakaingia kwenye Ramadhani. Walipoingia kwenye Ramadhani, washamaliza kufuturu shekhe, wamemaliza kula futari yao. Walikuwa na mtoto wao mchanga pale, alikuwa amelala. Mke akamwambia mumewe, naomba wende ukamlaze chumbani huyu mtoto. We kama mume utakataa? Si ndio mapenzi yenyewe hayo? Mume akambeba mwanawe akaingia naye chumbani. Kawaida ya mtoto unapomlaza kwenye kitanda, wakati mwingine hufanya nini? Hufanya kama kushtuka, kisha lazima umgonge gonge kidogo kidogo. Ukishamwona akafumba macho katulia, ndo wanyapa nyapa kidogo atoka, si ndio? Lakini mke akamwambia weka mlaze, mimi naenda kuoga. Akamwambia sawa mke wangu, hakuna shida. Jamaa akamlaza mtoto wake, akitoka yeye si ajua mke wake yuko wapi, yuko bafuni. Jamaa kakaa pale pale kwenye mkeka apunga upepo mwenyewe, kumbe ajui wajinga ndo waliwao. Shekhe amekaa pale asikia kimya, mbona huku bafuni maji hayamwagiki na huyo ameniambia enda kuoga? Isijekuwa binti wa watu kaanguka chooni, mi sina habari. Si ndio pale jamaa anakwenda shekhe, akifika pale akifungua mlango, si ajua ni mke wake, alichonacho mke wake si anakijua. Akafungua mlango, akifanya hivi watu wako kazini shekhe. Kumbe kuna jamaa kaingizwa kwa mlango wa nyuma anakula vitu bafuni. Subhana al-Malik al-Quddus. Akifanya hivi ni rafiki yake chanda na pete. Jamaa alikuwa amechukua livu Ramadhani, hatupati nafasi bana, njoo bafuni tumalize mchezo wetu shekhe. Jamaa ndio mbio aingia ndani, aenda chukua kisu kile, akitoka akadakwa, akashikwa, akaambiwa tulikwambia, lakini ukatuambia rafiki yako yeye ni wewe na wewe ni yeye, basi ni yeye akufanyia yako kule bafuni, muache, watakwenda jela wewe. Sasa mtu ambaye hana wivu kwa mke wake, haya ndiyo madhara shekhe. Hata kama ni ndugu yako wa damu, mumetoka tumbo hili moja shekhe, eti waenda kazini wamwacha na mkeo ndani ya nini, ya nyumba, shemeji yake. Shemeji yake hakuna tatizo. Hivyo wajua Mtume anamzungumzia vipi shemeji? Mtume anasema alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo kwa mkeo.
Sisemi mengi.